Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtetu mkutano kwa zote ambazo tunduke mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mlembo, namzungumzia Mange Kimambi, lakini na Team Zari the Boss Lady. Tupo na Team Zari pamoja na mlembo mwanadada, umri umekwenda lakini bado kama vile mtoto mdogo, bado mbichi, bado anaita. Kwa wale ambao wanapenda mili kama ya kina Mange Kimambi, Mange Kimambi asipoamua kubadilisha mfumo wa maisha basi anaweza akaendelea kutongozwa hata akiwa na miaka 50 na kitu, asivyo na miaka 43, lakini ukimwangalia ni kama vile kwanza ndo ana miaka 28, 29, bado anavutia, bado ni mrembo kweli kweli, lakini watu wanamwambia mifupa ni mingi sana. Team Zari hapo pamoja wameposti video ambayo siku ya jana Lukamba aliweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram. Wao pia wameamua kuiposti kama kawaida yao, ni watu ambao Mange Kimambi asivyo ukiangalia kapunguza kidogo issue za kuwa anamzungumzia Zari the Boss Lady kashapunguza, lakini pia kumtukana Lukamba kapunguza, asivyo yuko busy na watu wengine. Na asivyo anakuambia Mange Kimambi anajenga nyumba yake kwa kutumia pesa ya udaku, pesa ya umbea. Ameamua kujenga nyumba yake, anajenga bonge la nyumba kwa sababu pesa anaoipata inalipa. Pesa ni nyingi kweli kweli, ndio maana amefikia mpaka hatua ya kujenga nyumba. Watu namuona Mange Kimambi labda anapoteza tu muda kuongea kutokana na watu, lakini anapata kitu aisee. Hakuna kitu ambacho unakifanya halafu kisiwe na faida. Mange Kimambi anapata faida, ndio maana tunaona sasa hivi maendeleo yanaonekana kila kukicha, na yeye anakuambia kwamba anashusha mjengo wake moja safi kwa sababu ya umbea. Kwa hiyo umbea kwake unalipa na hawezi kuacha. Mange Kimambi bana ameweza, Team Zari ameweza kuposti video ya Mange Kimambi hapa kwenye page yao ya Instagram kwa ajili ya mjadala mzito kabisa, wakitaka kumjadili huyu mwanamke anayejifanyaga yeye anajua kutukana mastaa wakati yeye mwenyewe hana uzuri wowote wala havutii, yani ana umbo ambao ni baya, lakini kwa kutukana wenzake hajambo, yuko vizuri sana. Tuangalie kwanza video afu tuone pia Team Zari walisema nini hapa wakimshambulia huyu dada Mange Kimambi anajiita dada wa taifa.
Messaggio. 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 Messaggio.
Kama kuangalia unamuona Mange Kimambi hapo, yeye analingalinga tu kama kawaida, lakini ndio hivyo sasa. Team Zari anakuambia hana shepu, hana mwili, mwili umekauka kama kuni, yani ni mlija wa juisi kweli kweli. Mtu kama mtu huyo akasema kwamba hello Saturday, jamani mnamuona dada yenu wa taifa. Wanasema kwamba someone help me find my table salt. Wanasema kwamba hako ka eti hizo sehemu zake za asili za Mange Kimambi zimekauka kama vile jiwe, zimekaa ngumu kweli kweli kama jiwe. Maana alivyo kwa kweli sehemu zake pia ni ngumu kweli kweli kama jiwe. Sasa mpaka nimepaliwa kwa kucheka, yaani mwanamke ana mwili mbaya, lakini kwa kujifananisha na wanawake wazuri, kila siku anapenda vita na mastaa ambao wamemzidi kila kitu. Yaani mwanamke mimi nachekaga sana. Wanasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Yaani Mange Kimambi mwili wake ni mbaya mno. Halafu kanajionaga kenyewe ni bora, kanajionaga ni kazuri, kanajionaga kanavutia sana. Halafu kanawacheka watu wengine. Yaani kwa kweli hadi aibu naona mie. Huyu ni mlija kabisa kama nilivyosemaga Shilole. Kwamba huyu ni mlija wa juisi kama alivyosemaga Kishilole. Sasa kwamba Zari the Boss Lady Queen kuja tucheke. Huyu mwanamke amekuwa akikutukana sana, akimtukana queen wetu. Anaonekana kama vile mnyoo, yani anaonekana kama vile minyoo ile ya duniani. Nasema kwamba huyu ni mlija kabisa.
Na umbo lake limeshagoma, alafu kwa kujikuta ye ni mzuri, yani huwa anashangaa sana. Huu ni mlija wa juisi kabisa. Nasema them jamani, miguu yake tu mimi hoi. Yani mwanamke angekuwa anajiona, angekuwa ni mtu ambaye anaheshimu watu pia na kutukana asingekuwa anatukana, lakini kwa sababu anajikuta ni mzuri, ni mrembo, anavutia, hakomi kutukana watu na sura yake kama mjusi. Yani huyu kinyago cha mpapule. Asema uwi marionette puppet stick. Jamani, huyu jamaa anamtukana kwelikweli. Wanasema kwamba fimbo ya Musa hii jamani, huyu sio mtu. Yani alivyo umbo lake, hii ni fimbo ya Musa kabisa. Yani umbo la Mange Kimambi ni la kushangaza, alafu kujikuta sasa yeye ni mzuri, kujikuta yeye ni special cake, yani anakuaga mtu wa kwanza na kutokana na watu wengine kuwaona wengine ni wabaya, lakini yeye ndo anaongoza kwa sura ya ovyo, yani hana mvuto wowote. Wasi kwamba Queen of Vibabu, huyu ndo queen wa vibabu, malkia wa vibabu. Yeye furaha yake ni kumilikiwa na vibabu na kujisifu kwamba anapendwa, kumilikiwa na vibabu anaona ni sifa. Wasika mpaka nimepaliwa kwa kweli, huyu mwanamke hapana, yani anakuwa na sura mbaya, halafu kwa kujikuta yeye ni mzuri anakuwaga wa kwanza. Lazima ajikubali. Lakini unajua by the way, Mange Kimambi kwa wale ambao tunamfuatilia mara kwa mara, picha zake ambazo ashawahi kuziposti akionyesha jinsi alivyokuwa mwanzoni, hakuwa mwembamba by the way, hakuwa mwembamba kabisa, alikuwa ni mnene. Sema sasa alipoenda USA akasema huu mwili nitadoda, huu mwili mimi sitopata wanaume. Ninachotaka mimi ni kupata wanaume wa kizungu. Na wanaume wa kizungu naambiwa wanapenda wadada wenye miili midogo midogo sana kama yeye au kama alivyo Wema Sepetu, kama alivyo kina Faiza Ali na wengine wengi. Kwa hiyo hicho kitu ndio kikapelekea mwanadada kuanza kufanya diet na kwenda kutafuta namna ya kuweza kupungua, na of course alifanikiwa kupungua akawa mwembamba kiasi hicho. Lakini picha zake nadhani watu wengi huwa wanaziona, huwa anaposti mara kwa mara, huwa anaposti mara kwa mara, anaonyesha jinsi alivyokuwa mwanzoni, jinsi alivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo mambo ni mengi kwelikweli, ila muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyo ndo Mange Kimambi. Team Zari anakuambia kwamba ana mwili kama mnyoo, mara amekondeana kama si nini. Yuko ovyo ovyo, yeye kazi yake ni kutukana watu mastaa wengine kwa kuambia wana sura mbaya, mara wamekondeana, lakini yeye mwenyewe jinsi alivyo tu ni huruma tosha kabisa, yani haifai hata kutukana wenzie kwa jinsi alivyo, ila kwa sababu ndo hivyo ashaamua kuwa yeye sehemu yake ya maisha kutukana watu, wanamwambia kwamba endelea tu, lakini wewe mwenyewe hauna uzuri wowote, hauvutii kwa chochote wewe mwanamke. Ni Team Zari wakimsakama kwelikweli mwanadada Mange Kimambi. Bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba mwanafamilia wa Together Online usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila tukupostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zetu ambazo tunakuwa tunapita nazo. Unagusa maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe, inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi nyingi zaidi. Ciao.